Yeah, sure, inakuwaje brother?
Kama kaa anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu, unaitwa nani?
Fresh. Mimi naitwa Mbaya wa WCB. Mbaya wa WCB.
Mbaya WCB.
Jina maarufu sana.
Kwa nini umejiita Mbaya WCB?
Ya Mbaya wa WCB kwa sababu fuatilia sana mambo ya WCB na ninapenda sana mambo ya WCB. Na ni mojawapo ni mtu ambaye kwamba ni mtu ambaye namkingia kifua Diamond Platnumz.
Au kama chawa hivi?
Yeah, exactly. Watu wanaita machawa lakini mimi niseme ni mpambe ambao kabla ya machawa mimi nilikuwa mpambe, yani mpambo yake kutokana na mtaa mzima wanaelewa kazi yangu ni nini kuhusu Diamond Platnumz.
Kwa baada ya Mwijaku, baada ya Baba Levo nafuata wewe.
Yeah. Lakini kabla ya hao wakina Baba Levo, kina Mwijaku, mimi nipo yani.
Mbaya WCB.
Mimi kitambo mpaka na kina Isaza kitambo kabla wakina Baba Levo.
Downtown kitambo.
Kitambo sana. Namshabikia Diamond na mpambania Diamond.
Bwana, siku za hivi karibuni Harmonize amekuwa kwenye chat ya makamu wa rais wa Marekani.
Ndio.
Muda bwana, miongoni mwa nyimbo ambazo yeye binafsi anapenda kuzisikiliza wakati wote ambao yeye huwa alipo, nyimbo ya Single, ambayo nyimbo hii ametoa siku za hivi karibuni. Wewe hili umelipokea vipi?
Mimi nimelipokea fresh kwa sababu ni najua ile list ni ya kuheshimia kutokana imetoka kwa makamu, afu makamu mwenyewe makamu wa rais wa wapi wa Marekani. Kwa hiyo ni list ya ni kitu cha kuheshimu sana. Na mimi niliheshimu kwa ile pale kwa sababu imepangiliwa vizuri ile listi, japokuwa watu wengi sana wameongelea na nini, lakini mimi naweza nikasema nimeheshimu ile listi. Nimeheshimu makamu rais kwa listi yake ile. Yeah.
Au ni kama vile michongo fulani?
Mchongo sidhani kama kuna mchongo pale. Like kwamba ingekuwa mchongo basi yule ambaye aliyotoa ile listi yule ndo ambaye yani ingewajibika kwamba tuone je ni mchongo au sio mchongo, lakini kwamba ile listi imetudhihirishia kabisa kwamba nchi nzima watudhihirishia kabisa kwamba ni makamu wa rais ndo kafanya nini? Katoa ile list.
Sio kama kibongobongo hivi tumeweza kuedit sana hivi?
Hiyo nao mojawapo ipo, yapo tunaizungumzia na nini, lakini sidhani kwa sababu hata pia wasanii nao wana wakubwa wakubwa wameshare ile swala na nini. Kwa sidhani kama msanii kama Harmonize alivyokuwa mkubwa na nini kwamba mpaka ile swala analishare na nini kwamba kile kitu ni cha uongo. Sidhani. Sina uhakika.
Wewe binafsi Mbaya wa WCB Harmonize alistahili kuwepo pale?
Hapo tu ndo ambapo mimi mwenyewe pale nilishtua sana kwa sababu kwa nini awepo Harmonize pale na wakati kuna wasanii ambao kwamba wakubwa ambao wapo nyuma yake, yani wakubwa kumzidi yeye, hawakuwepo pale, lakini yeye kawepo. Why? Mimi ilinishangaza, lakini nikaona tu kwamba da, ndo hivyo, ndo upepo wake umepangukia. Kwa hiyo huwezi ukataa kwa sababu ndo upepo wa mtu ulipomwangukia, huwezi kukataa kwa hicho kitu kilichotokea.
Hivi kwenye listi kweli ya mama makamu wa rais kweli asiwepo Simba kweli pale, au ndo
Yaani mimi ninafikiri yani hata kama labda nilitoa makamu wa rais, basi ule mchaa wake wa pembeni yule, hiyo list imeandika vibaya kwa sababu sidhani kama makamu wa rais mwenyewe kwamba angemsahau Diamond Platnumz.
Au madude ya Diamond hayajui vizuri ndio kwa maana akawa
Diamond ndo msanii wa kwanza Tanzania na East Africa nzima, si ndio? Ambaye akaachia ngoma yake ndani ya siku moja, ngoma ikifika ndani ya siku moja, yani inakuwa imetizamwa nchi zaidi ya 30.
Bwana
Yani hiyo sio kwamba naambiwa, ni mimi mwenyewe nafuatilia kutokana na nchi washikaji zangu hapo mbali, nchi mbalimbali, wengine nakuwaga naulizia ma trending na nini na nini. Ukiona mtu kashika Marekani trending namba 30, huyo mtu anajulikana sana sana. Kwa hiyo sidhani kama nani leo rais makamu wa rais nani
Kamala.
Kamala Harris sidhani kama angemsahau. Ila tu aliotoa list ndo kakosea.
Lakini mpaka hivi sasa Harmonize ameshika number 1 trending baada ya kutoa nyimbo yake ya Single, na siku za hivi karibuni anatarajia kwenda kuact short film ya kuhusiana na ile story ya muktadha mzima wa nyimbo ile ya Single. Hili la kufanya short film kwa upande wa Harmonize kwako hii umelipokea vipi?
Mimi cha kufanya short film cha kwanza nilistuka, nikaona why Harmonize anafanya kitu kwa kumuona mwenzake kafanya hivi, yani naye analazimisha afanye hivi, ana force kuonekana sijui labda mfano yeye anavyofanya maandalizi yote aliyofanya yote alimuiga Diamond Platnumz.
Ameona wapi?
Kwamba kwa sababu Diamond kaja na Zuena, kaja na Yatapita, kwamba ni ngoma ambazo zimebamba sana, video yake kali. I mean katulia sana kufanya kile kitu ambacho ni cha uhalisia. Ndo Harmonize na yeye baada ya kuona vile ameamua kukopi kwa Diamond Platnumz. Japo Single Again ameitoa tu kama vile kionjo, lakini anataka ifanye kama vile iwe kwamba ilikuwa ya kweli ya kweli ya kweli, hamna. Sio hivyo, yeye tu anaamua tu kutaka tu kwenda na upepo. Na ilikuwa trending na Harmonize. Harmonize kwa trending. Harmonize anakuwa trending, ana watu wake ambao anaweza akatoa trending akakaa. Lakini sio kwamba Harmonize akiachia tu ngoma anakaa trending, hapana. Harmonize anaweza akaachia ngoma na sky trending kama kuna watu ambao wakitoa ngoma kama wakina Diamond Platnumz, wakina Zuchu, kama ngoma zina moto na nini, hawezi kuwatoa trending hata siku moja.
Kwa kuniambia Harmonize anafanya namna gani vipi mpaka kwa pale trend? Mzinguaji sana.
Harmonize kuhusu trending, kuhusu viewers bado anasumbua sana. Yaani hajawa na viewers za ukweli, hajawa na trending exactly. Trending haimkatazi mtu kwa sababu yani hata Samisago anaweza kashika, hata naniliu Shingo TV anaweza kafani na akashika trending. Lakini sasa tunaangalia ile trending ni ya vipi? Ile trending ameitengenezaje? Ushasikia? Anaachia ngoma sawa. Ngoma umeachia. Umeachia leo ngoma. Imeenda kushika trending namba 1. Mwenzio akitoa kesho unatolewa ile trending. Wewe unakuwa bado yani hujawa msanii ambao unapendwa vizuri Tanzania kwenu.
Neno moja kwa Simba Diamond Platnumz kuto kuwepo kwenye chat ya makamu wa rais wa Marekani, una nini cha kumwambia?
Ami Diamond Platnumz naamini kwamba hizo listi zipo na ataingia tu one day, na kitu tunachomwambia tu Simba asikate tamaa, yani ni vitu vya kawaida, watu wanataja na watu wengi aina mbalimbali, lakini kwamba inaishia tu hivyo kutajwa, lakini kikubwa tu ni zile juhudi zako za nini, za kazi. Mimi naamini kwamba namwombea sana Diamond asikate tamaa, asikate tamaa na hii naniliwa ya muziki, kwa sababu ili kijiti kakishikilia yeye.
Jana kulikuwa na situation ambayo imeweza kutokea huko mitandaoni kuhusiana na bifu. Jana kulikuwa na situation imetokea pale studio ya Wasafi kupitia bifu la Samofi Mkojani, alafu baadaye nani Diamond Platnumz kama vile amepiga simu kuingilia kwenye ule mzozo, wakati ni kama vile anataka kuwasuluhisha. Kwa kweli mlipokea vipi?
Mimi nimeona safi sana ile swala Diamond kuingilia kati kuwataka kuwasuluhisha, kwa sababu wewe uweze kwa wewe hata wewe kama ni bosi huwezi kukaa hivi kuna ofisi yako afu unaona watu wanagombana afu eti ile swala haiwezekani. Lazima mimi hata kama ningekuwa Diamond Platnumz, naamini kwa bosi mwingine ambaye sio kama Diamond, lazima basi angemtuma hata chawa, nenda kwa wafani na wale watu waondoe, waondoshe na nini, wameshawashinda na nini. Lakini Diamond kwa sababu ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anajua mambo ya kazi hizi, anajua mambo kama hivyo watu wanalalamika lalamika kudhulumiana na nini. Hizo situation kashazipita sana. Kwa hiyo akaona pale kuna kitu. Katika wale wawili kuna kitu. Kati ya mmoja inaonekana kwamba hataki kumuelewa mwenzie kwa sababu ya nini? Ya maslahi. Umeshasikia? Kwa hiyo ndio maana Diamond akaona bana isifike mbali, kwa sababu vile vilivyokuwa wanagombana gombana mwisho wa siku atakuja kutukana pale. Alafu ile ofisi angalia ni ya nani? Ofisi ya mwenyewe Diamond Platnumz. Kwa hiyo akaona bora tu apige simu, ataka kufanya nini? Kulikatisha lile swala na kawaweka sawa.